Yes, yo, karibu sana kwenye Entertainment, tukatizame habari mbalimbali za kiburudani ambazo ziko juu ya meza yetu siku hii ya leo. Naomba nikwambie kitu kimoja tu, tufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, bila kusahau TikTok na YouTube, na kwenda kwa jina moja ni Hot Drop TV. Make sure unakuwa pamoja na sisi kwa ajili ya update mbalimbali ambazo tutakuwa tunazileta kwako kupitia kwenye simu yako ya kiganjani. Mchawi bando tu, au sio? Info zote utazipata kupitia hapa Hot Drop TV. Bwana, siku kadhaa zilizopita hapo nyuma kumekuwa na maneno, kumekuwa na kutupiana kwa maneno kati ya wasanii wawili ambaye mmoja ni boss na mwingine ni msanii ambaye alikuwa chini ya boss. Hapa nazungumzia Harmonize pamoja na Ibra. Lakini maneno yalikuwa yanatoka mengi sana kwa Ibra kupitia interviews mbalimbali ambazo alizifanya kwenye media. Amekuwa akiongea shit sana, amekuwa akiongea mambo mengi sana kuhusiana na recording label yake hii ya zamani ya Konde Gang. Yani inamaanisha pale kwa Harmonize tunafahamu Ibra ni zao la Konde Gang, au sio bwana, chini ya mtu mzima Harmonize mwenyewe. Kwa hivyo kumekuwa na maneno, Ibra amekuwa akilalamika kuhusiana na namna ambavyo uongozi ulivyokuwa ukimtreat management, na amesema kabisa wazi kwamba amefikia kipindi alikuwa hapati ile treatment nzuri kama msanii. Kwa mfano kwenye kazi, uongozi ulikuwa hauwezi kuwekeza zaidi kwenye kazi yake kwa sababu walikuwa wakimtizama tu kwa muda wote huo, kitu ambacho kilimfanya kuona kwamba hastahili kuendelea kubakia pale kwenye recording label ya Konde Gang, na kuamua kuomba kujitoa na asimame yeye kama solo artist, kama mtu mmoja, jeshi la mtu mmoja. Na hivi sasa tunafahamu na recording label yake inaitwa Oya Gang, au sio? Inaitwa Oya Gang Gang. Yes. Kwa hivyo ni kitu kizuri kuanzisha movement zake ama safari yake binafsi, kuhakikisha kuwa anafika kwenye kila ambacho anataka kufika au anataka kuwa. Lakini siku ya jana Harmonize ameachia nyimbo ambayo amemshirikisha Harmonize, amemshirikisha Ibra ambaye siku chache tu alikuwa akiongea kwenye mitandao na vyombo mbalimbali vya habari, au sio bana? Ngoma ambayo ni kali sana, ambayo imepokelewa na watu, na Harmonize kupitia ukurasa wake akaandika akasema, out of everything music comes first on Friday Friend Zone featuring Ibra, last single before 31 the album October 17 Konde Gang. Anasema nje ya vitu vyote, nje ya kila kitu, kwake muziki ni kitu cha kwanza. Akasema Ijumaa atakwenda kuachia ngoma hiyo kabla ya kuachia albamu yake ambayo inaitwa Before, ambayo itaachiwa Oktoba 17 mwaka huu wa 2025. Comment za watu zinasema nini kuhusiana na hii ngoma, kuhusiana na hayo mambo ambayo yamekuwa yakiendelea? Huyu anasema acha nisubiri maneno ya Ibra kwenye interview mpya. Anasema hatimaye Ibra kakubali kuingia chumbani. Anasema watu ambao mimi nao siwaamini ni wasanii wa Bongo na Oscar staki kabisa. Hii inaitwa mnatuvuruga. Fazen sana anasema hataki tena vya zamu mzee. Okay, anasema ukiwa mkubwa raha sana. Anasema nimeshangaa sana kwamba asingekuwa chinga. Anasema tunaona sisi kama anasema wanafiki sana hawa jamaa. Yes, hizo ni comment kutoka kwa mashabiki na wadau. Wewe pia unaweza ukashusha comment yako chini ya video hii ukatuambia maoni yako yakoje, amekaaje, amekaa upande gani, alafu tukaenda sawa kwenye swala zima la Ibra pamoja na Harmonize. Make sure na tufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, lakini bila kusahau YouTube channel tunakwenda kwa jina la Hot Drop TV. Oh yes.